Kwa sababu askofu hawezi kujipanga awe mchungaji wa hapa, basi Bwana. Injili ya Luka, Injili ya Luka 24, Injili ya Luka 24 36 hadi 43. Luka 24 36 hadi 43. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni mwone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Tuombe. Mwana wa Mungu Yesu Kristo uliyefufuka, karibu ukae nasi katika maisha yetu na safari yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, naomba tushirikishane mambo machache, na kubwa kuliko yote niseme ufufuo wa Yesu Kristo umeongeza thamani ya maisha. Hizo wanaofanya biashara wanasema unaweza ukauza korosho au karanga, ukiuza kwenye chombo cha hovyo hovyo bei inaweza isipande, lakini kuna mwingine anaweka lebo lebo tu ikaongeza thamani. Kwa lugha rahisi, maisha yasingekuwa na maana kama Yesu asingefufuka. Na Paulo anasema kama Kristo hakufufuka, kuhubiri kwetu ni bure, kuamini kwetu ni bure, kutoa sadaka kwetu ni bure, kuimba kwaya ni bure, kuwa mwaminifu na kumpenda Mungu na kumpendeza ni bure. Lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala, wa kwanza yeye na sisi baadaye. Thamani ya maisha. Hivi ingekuwa tunaishi ukifa ndio mwisho, maisha angekuwa na maana? Yesu amekuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele, na amekuja ili tusife milele. Hiyo ndiyo habari njema kuliko zote. Unajua, ingekuwa hakuna maisha ya baadaye hapa duniani tungesumbuana sana. Yaani wenye cheo ndio ingekuwa wameula. Yaani ukishakuwa na cheo ndio umeshaula, basi ndio hivyo. Wenye mali Ndio wangekuwa wameula maisha yao, ndio hapa. Wenye elimu ndio wangekuwa wameula maisha yao, ndio hapa. Lakini sasa Kristo amekuja kutufanya sisi tuwe na thamani. Uwe na cheo usiwe na cheo, uwe na elimu usiwe na elimu, uwe na mali usiwe na mali, ukimfuata wewe na mali ya milele. Yote chini yatapita. Hatusemi tusisome, tusome na tusomeshe. Utaishije kijinga? Hatusemi usitafute fedha. Wenzako watakula chips, wewe una meza mate, utavaaje suti nzuri? Mungu hajatuleta hapa tuzubae. Hayo hayajazuiliwa. Hatujasema tusipate mwenyekiti na kiongozi na mkubwa. Tutaongozanaje? Lakini fahamu kwamba kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo. Anakupa thamani. Kwa unapoyafanya haya yote, kuna jamaa mmoja hapa Ijumaa, kama mlimsikia. Jamaa mmoja alijitapa sana Ijumaa, nafikiri mlimsikia. Wewe Yesu, ongea vizuri, mimi nina mamlaka na muhuri na saini, ninaweza nikakusaidia ukatoka. Kuna jamaa mmoja hapa, nafikiri mnamkumbuka vizuri, si yupo kwenye Biblia? Akamwambia, mheshimiwa, pole, huo muhuri, hiyo saini, hicho kiti ulichokalia baba yangu amekupa na anaweza kukuondolea saa yoyote. Hilo nilipenda, hilo mlishike. Kufufuka kwa Yesu kumetupa tumaini, kumetupa thamani. Ndio maana nawaambia, kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka? Mimi nimefufuka. Thamani. Na maisha mazima ya Ukristo ni ufufuko. Tunaona hapa baadaye tutabatiza watoto. Nimeambiwa wako 30. Tutasema Adamu wa kale aliyepo katika watoto hawa azikwe, mtu mpya. Yesu Waluteri au naongea na Matiaji? Adamu wa kale aliyeko katika watoto hawa azikwe, mtu mpya. Hey, ubatizo nao ni ufufuko. Ndio maana tunapomzika Mkristo tunasema pole amekufa, ila tunashukuru alibatizwa. Lakini baadaye tuna shukurani ya pekee. Shukurani ya pekee naye ni ufufuko. Sema, kwani waliponywa wangapi? Hawakuwa 10? Mbona amerudi mmoja? Kumpa Mungu utukufu. Hakika utapata wokovu. Kwa maisha mazima ni ya shukurani, ni ya ufufuko, ni ya upya. Jambo la pili, nataka tushirikishane manne tu. La kwanza hilo, ufufuko wa Yesu unatupa thamani sana, kwamba wewe utaishi milele. Hiyo kitu ni ndogo. Kule tutamwona Musa, Eliya, Paulo, Petro, Filipo, Samsoni, Ayubu, Ibrahimu kifuani, tutaishi milele. Hakuna habari njema duniani kama hiyo, utaishi milele. Jambo la pili katika somo letu la leo, Yesu aliyefufuka ni wa ajabu sana. Anaingia sehemu bila ufunguo. Jamaa walikuwa bado wamekaa wanaongea, akatokea katikati, sio akatokea mlangoni. Ule mstari wa kwanza, akatokea katikati yao kama alivyokaa Baba Askofu Sima hapo, Yesu anatokea miguuni.
Kama humfahamu Yesu, kwa taarifa yako, hapa tunapohubiri amani, na pale Imanueli yupo, na Nazareti yupo, na Mgori yupo, na Wembere yupo, na Kijota yupo, na Ihanja yupo, na Uchina yupo, na Australia yupo, na Amerika yupo, na Ulaya yupo. Mahali popote, wakati wowote, mtu yeyote akimuita Yesu yupo. Asingefufuka, angebaki tu. Alikuwa anasema imenipasa kwenda na vijiji vingine, yaani kabla hajafa alikuwa kama yuko Kapernaumu au Bethfage au Bethania au Galilaya, basi hayupo Yerusalemu. Lakini tangu afufuke, ukiwa shambani ukimwita yupo, barabarani yupo, kwenye ugonjwa yupo, kwenye biashara yupo. Na mimi ninapopiga injili hapa, na yeye yupo ndani yangu, juu yangu, chini, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Sema nitakwenda nawe, nitakwenda nawe. Yaani asingekufa na kufufuka, angekuwa limited. Sinaeleweka hiyo lugha? Angekuwa amebinywa. Lakini ili awe wa wote, wa mahali pote, wa wakati wowote, na aingie bila password wala ufunguo, ilikuwa lazima afe afufuke. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tumesema manne tu. Kwa hilo la pili, Yesu wako sio mdogo sana. Hata sisi wana maombi, wana uamsho wenzangu, mpo? Mpo. Mimi nawashangaa eti unapanda basi unasema hili basi mbona linachelewa, nataka niwahi, tumefika Manyoni, nataka niwahi Amani nikafanye maombi. Anza maombi hapo kwenye basi, Yesu yuko hapo. Unajua wana maombi na nyinyi mnaniangushaga bwana. Yaani unapanda gari, unatoa nauli ili uwahi ukafanye nini? Na hapa njiani unafanya nini? Unawaza mahindi na mashamba. Ndio maana akasema wamwabuduo halisi hawataenda katika lile hekalu kubwa wala ule mlima, watamwabudu katika roho na hata ukiwa unaoga bafuni, Jesus Christ, Holy Spirit, oh, pa, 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 pa. Siku moja wakati mimi tumeoana na mke wangu, akaniuliza swali. Unajua nilimuoa akiwa bonge la mlokole. Akaniuliza swali, hivi baba, hivi Mungu anasikia kabisa hata kama umevaa tu bukta? Nikamwambia uvae bukta usivae bukta, Mungu anasikia. Tulikombolewa na mtu aliyevaa kichupi tu. Kichupi, kwani nyinyi mwangaliaje picha? Mwili wako Mungu anaujua, ndiye aliyeuumba. Kwa hiyo ukilazwa hospitalini ukafunikwa shuka, huna nguo yeyote, mwite, yuko hapo. Ustaarabu ni wa kwenu. Walio katika roho wanapiga fire popote, fire popote, fire popote. Wala sio style hizi mnazohangaika nazo hizi. Ili Mungu asikie lazima waangalie magharibi. Amen. Uwe umelala chali, uwe uko msalabani, uwe umekufa, mwite Yehova. Kuna lijamaa liliokolewa pale, limepigwa mkono huu, limepigwa mkono huu, likapigwa miguu miwili, liko pale, liliokolewa, halikuenda fellowship saa 9 wala halikuvaa nguo nzuri. Sema mimi nilikuwa mwizi miaka 40, nisamehe. Leo hii utakuwa nami peponi.
Ustaarabu ni wa kweli. Bwana asifiwe. Yuko Dr. Mlai hapa na mama wanafahamu kuna aina ya emergency. Kuna mgonjwa akija, kama kweli una Mungu huulizi ana bima au hana, ana hela au hana. Unaokoa kwanza jahazi, Mungu ataokoa jahazi lako. Emergency, mwite popote, mwite popote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, alama. Ndio mstari sijui wangapi ule, eh? Tazameni mikono yangu, alama, alama. Najua hapa hii mistari kwenye Biblia, kila mstari una maana, kila mstari, hata neno kwa maana jinsi ile kwa ina maana kubwa. Tungekuwa na muda tungejifunza kwa peke yake. Four. Ile kwa usifikiri ni kiunganishi au kibwagizo. Kwa ile imebeba hii akautoa ni kwa sababu ya kwa. Kwa hiyo tungekuwa na muda tungefanya sema. Kwa hata alama maana yake nini? Hakika. Alama ni uhakika. Mnaonaje mimi ningekuja hapa sina fimbo, sina kofia, sina pete, sina msalaba, sina joho, nimepiga jinsi na kofia ya Pele, tuanze ibada hii ya Jumatatu. Mwangalie jirani yako, mwambie alama inamata. Yaani hata hao jamaa wakirusha picha sasa hivi kwenye Facebook, pa mtu, kitu cha kwanza mtu anauliza huyu askofu wa wapi? Kwa nini? Alama. Alama ni utambulisho. Ndio maana tunasoma kule nembo za taifa. Alama ni uthibitisho, nembo za taifa. Alama ni uhakika. Ingekuwa ni science, ni kuprove beyond reasonable doubt. Tumethibitisha. Shikeni kidonda hiki hapa. Na ninyi mnaimba vizuri sana. Na alama za na hata sana nao tumishi wako lewana ale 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 mako kweli. Kwa nini mstari huu umewekwa leo? Ili wewe usiyeamini, wewe mwenye mashaka, wewe mwenye hofu, leo Jumatatu unahakikishiwa mkombozi wako amefufuka. Haleluya! Ni hakika. Na akaweka kibwagizo, heri asiyeona akaamini. Heri asiyeona akaamini. Achaneni na hawa watu sema, kwani wewe umemwona Yesu? Kwani wewe unajua uzima wa mbinguni haupo? Hey. Yaani watu tungepoteza muda kweli. Ninyi vichwa vyote hivi mmekuja hapa Jumatatu, vichwa vyote hivi mnapoteza muda. Uhakika. Jambo la mwisho katika somo la leo, amani. Na usharika wenu unaitwa vizuri. Si nani alichaguaga? Askofu Sima, mlichaguaga ili ofisini au Askofu Sima anasema walichagua wao hapa. Pigeni makofi. Usharika wa amani.
Na harambee ya mwaka huu mtaongoza, si amani? Na waziri mkuu amesema atakuja hapa hapa. Amani. Yesu alipofufuka alikuwa na maneno machache sana, alikuwa na mawili tu. Mimi naomba tuchambue limoja. Alikuwa na usiogope, usiogope. Unajua ukishinda unakuwa huna maneno mengi. Unajua watu wanaosumbua ni wao ambao bado wameshikwa na shetani, wanaongea kama kasuku. Ndio maana walevi ni waongeaji sana. Kwa hiyo sasa Simba na Yanga, CCM, maneno mengi, wewe bado umeshikwa na shetani. Sasa, tujenge dayosisi, kwani ilikuwa haijajengwa? Wanasumbua watu, wanasumbua watu, watu waliofungwa na maneno. Ndio maana hata pale msalabani jamaa alikuwa maneno. Jamaa wanarapu, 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 akamwambia
Hamjui mtendalo. Baba, uwasamehe wajinga. Mwana tazama mamayo, mama tazama mwanao.
Anamwita Elia, alifufua wengi.
Imekwisha. Naona kiu. Leo hii utakuwa nami peponi. Mikononi mwako naiweka roho yangu.
Shangilia Bwana Yesu. Ukiona mtu anasumbua kwenye kwaya maneno mengi, hajaokoka. Ukiona mtu anapiga kelele, tunataka tujenge dayosisi, yeye anapiga kelele, hajaokoka. Tunapotezeana muda, maneno mengi kama Yuda Iskariote. Kwa hiyo mtanipa shilingi ngapi? Kwa nini nitakaye mbusu ndio huyo.
Rudisha upanga wako.
Wewe uwe mtu wa maneno machache na vitendo vingi. Sasa yeye alipofufuka alikuwa na maneno mawili tu, alikuwa hana mengi. Usiogope, usiogope, usiogope. Enyi kundi dogo, usiogope. Nimeamua kuwapa ufalme, usiogope. Kwaya, usiogope. Wazee wa kanisa, usiogope. Askofu mstaafu, usiogope. Nani, usiogope. Wachungaji, usiogope. Askofu, usiogope. Dayosisi, usiogope. William Nyalandu, usiogope. Tesha Zablon, usiogope. Na familia zile zingine, usiogope. Kwa nini? Mungu aliyekuokoa kwenye mauti atakupa uzima wa sasa na wa milele. Alafu message ya pili aliyokuwa nayo, amani. Amani. Na mimi niliwaambia ninyi hapa, niliwaambia mapema kabisa, huu usharika Mungu ameamua kuinua. Niliwaambia maneno ya baa achana naye, ya saluni achana naye, ya barabarani achana naye. Wachungaji ni wakali. Yesu alikuwa mkali, anapiga, anatengeneza kamba kamba, anasema akatengeneza kikotoo cha kamba. Kanisa haliwezi kwenda bila msimamo. Hata kwenda mbinguni lazima msimamo. Ukicheka na shetani utavuna mabua.
Ninawashukuru mkanisikiliza. Hakuna mchungaji ataondoka na ukuta wa fensi. Hakuna mchungaji ataondoka na ghorofa. Hakuna askofu ataondoka na shule ya Kiomboi. Watafanya muda walioandikiwa na Bwana. Wakimaliza hayo wasema watumishi tusio na faida. Lakini mambo yanabaki ya sasa. Amani, anasema amani yangu nawapa, sio kama ulimwengu utoavyo. Amani yake sio mchezo. Acha hizi amani za sisi za kijinga kijinga. Hujaandikiwa message Alhamisi kuu, hujaandikiwa Ijumaa kuu, hajakuandikia Jumapili, hajakuandikia Jumatatu message, eti unakosa amani, unapata ugonjwa wa pressure. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie message ya mwanadamu. Najua kuna watu wanalazwa pale kwa Dr. Mlai eti message za wachumba tu. Unajua wewe daktari wenyewe mna kazi bwana. Wengine mwe mnawaleta kanisani. Mwangalie jirani yako, mwambie unapendwa na Yesu. Usipate pressure ya wanadamu. Pigia Yesu makofi. Hawanitambui, hawanitambui, hawaniheshimu, hawanipendi. Wasipokupenda pita hivi, ingia kanisani, piga magoti, mwite Bwana Yesu. Amani yangu sio kama ulimwengu utoavyo. Amani ya Mungu izidio akili zote. Napenda huo mstari. Akili zote, sio akili mbili za wanadamu. Amani yangu nawachia. Sasa amani ni mtaji. Kila kitu amani ni mtaji. Ndoa bila amani hamtoboi. Nililala kwa ndugu yangu mmoja, Mchungaji Hilinti anamfahamu huyo ndugu yetu mmoja. Nilichukia kulala pale kuanzia saa 2 jioni usiku mpaka saa 12 wanatukanana papa papa kwenye chumba chao, papa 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 papa. Hivi nikuulize swali, mtawaza kulima? Mtafuga hata sungura? Mtawaza kuombea watoto? Amani ni mtaji. Hata sisi wahubiri, kama mhubiri hana amani, nafikiri injili itapigwa? Akija hapa anasema Wakristo wote ni maumbwa tu. Huyu ameshapigika nyumbani huyu, labda lolote. Yaani watu wote hao maumbwa. Watu wote hao. Mbona washarika wanalalamika una kila siku unawaita maumbwa? Hawa hawataki Yesu kabisa. Ameshapigika huyo. Yesu alikuwa mpole kwenye mahubiri yake, ana amani. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu mimi niliye mpole wa moyo na mnyenyekevu, nira yangu laini, mzigo wangu mwepesi. Jifunzeni kwangu. Sasa unakuwa una amani, ni mtaji wa utumishi. Kina Askofu Sima wanafahamu katika kitu kilichochelewesha Dayosisi ya Kati ni amani. Amani. Wanyaturu na Wanyiramba na Wanyisanzu. Unachagua askofu leo eti hajawekwa wakfu. Mimi nilishangaa sana. Tulichagua askofu fulani, tulimchagua mimi nikiwa kijana, nilikuwa mchungaji. Tumechagua askofu ndani ya wiki moja, mzee mmoja kaniita kaniambia tunamtaka fulani, bado hatujaweka wakfu aliyechaguliwa. Kweli ni sawa na umefunga ndoa leo na muwaza Fatuma, una akili kabisa. Tuwe tunaambiana ukweli ili tufike mbinguni na tuendelee. Mambo ya kupakana pakana anapoteza muda.
Mtu akiwekwa awe mkuu wa jimbo, awe mchungaji wa sharika, awe askofu, awe mkuu wa kanisa, awe mbunge, awe nani, muungeni mkono amalize kipindi, atuletee maendeleo. Churo. Tukagombana, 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 haribu hospitali, haribu nchini. Alafu kibaya zaidi hawataokoka. Utaokoka huna amani? Amani ni mtaji. Yesu, naogopa sana kitu Yesu akikisema. Yesu Bwana, eh? Yesu achana naye Bwana. Anajua hawa jamaa wakiwa na hii vyote vimeisha, hata mapepo yanatoka. Amani. Na si mnafahamu hata mapepo, watu wengi wenye mapepo inaanzaga na kukosa amani. Unajua pepo linapenda mtu asiye na amani. Amani. Amani ni mtaji, iwe kwenye kwaya. Unaonaje mkiona mnagombana, mtaenda kurekodi? Mtaenda Nairobi? Kabla ya kufika Namanga mmeshazichapa ngumi. Kwenye jumuiya, kwenye dayosisi, kwenye ofisi, kwenye taifa na nchi, amani. Juzi hapa mliona sheli zikapigwa moto, ofisi za TRA pigwa moto, benki piga moto, magari ya watu piga moto. Ile wiki moja mlionaje mziki wake? Nilienda kijijini kwetu, tulikuwa na msiba, nikakuta lita ya petroli 8,000. Unaonaje nchi ingeenda hivyo miezi 6? Unafikiri hapa tungekuwa tunasali? Ukienda hapo jirani zetu Kongo, ile nchi ina madini dunia nzima. Haya madini ya kompyuta, simu yanapatikana Kongo tu. Madini ya simu, unaona hizi kamera za vijana wetu hizi, madini ni Kongo tu. Lakini ile nchi ni masikini, sio mchezo. Kwa nini? Hawana mtaji wa amani. Amani ni mtaji. Na kitu Yesu akishakwambia hiki na kuachia daka, ndio kitafanya yale mengine yote, physical, social, psycho, hivi spiritual, uchumi, yale mengine yote ukisha relax hapa, mwamini, mpokee, mtumaini, mkiri. Yeye ni mfalme wa amani na atainyosha njia yako hapa na milele juu. Simama tuombe. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, maisha hayana maana bila wewe. Maisha yanakuwa na thamani ukiwa ndani yetu, kwa sababu tutaishi hapa na kucheza kama kulungu na ndama na kuruka kama tai milele. Asante kwa kutufanya waumini na wana wako. Tusaidie tukufuate. Fufua kazi yako katikati ya mianga, utufanye wana wa ufalme. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae.